Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC inakumbwa na machafuko makubwa kutokana na mapigano kati ya jeshi la serikali na waasi wa kundi la M23. Kundi la M23 inajulikana pia kama March 23 Movement ni mojawapo ya makundi karibu 100 yenye silaha yanayopigana katika eneo la mashariki mwa Kongo ambalo limekumbwa na migogoro kwa miongo kadhaa. Katika maendeleo ya hivi karibuni, waasi wa M23 wanaoripotiwa kupata msaada kutoka Rwanda wameuteka mji muhimu wa Goma na wanakaribia kuelekea kusini kuelekea Bukavu, mji mkuu wa jimbo la Kusini. Machafuko haya yamesababisha vifo vya zaidi ya watu 700 na majeruhi takriban 3,000 tangu Januari 26 mwaka 2025. Hospitali katika mashariki mwa Kongo zimejaa wagonjwa na zinakabiliwa na uhaba mkubwa wa dawa na wahudumu wa afya. Vita hivi vimesababisha maelfu ya watu kuyakimbia makazi yao. Wengi wao waliopoteza makazi yao wanaogopa kurejea nyumbani kutokana na machafuko yanaendelea na ripoti za kuongezeka kwa visa vya unyanyasaji wa kijinsia. Kimataifa, kuna shinikizo linaloongezeka kwa Rwanda. Serikali ya DRC imehoji vilabu vya soka kama vile ARSENAL, Bayern Munich na PSG kuhusu mikataba yao ya udhamini na Visit Rwanda, ikidaiwa kwamba Rwanda inaunga mkono waasi wa M23. Zaidi ya hayo, Jumuiya ya Ulaya inakabiliwa na shinikizo la kusitisha makubaliano yake ya kibiashara ya madini na Rwanda kutokana na mzozo huo. Hali bado ni tete na juhudi za kidiplomasia zinaendelea ili kutafuta suluhisho. Hata hivyo, athari za kibinadamu ni mbaya na kuna wasiwasi mkubwa juu ya uwezekano wa kuzorota zaidi kwa hali ya usalama katika eneo hili. Haya ni mambo ambayo yanajiri pale nchini Kongo na Rwanda ikihusishwa katika mgogoro huu, lakini pia vilabu vya soka vya barani Ulaya vikiombwa kusitisha makubaliano yake ya kiudhamini na nchi ya Rwanda. Rwanda ambayo chini ya Rais Paul Kagame ikihusishwa kwa namna moja ama nyingine kuunga mkono harakati za waasi wa kundi la M23. So ni habari ambayo kubwa sasa hivi ulimwenguni, na sisi Fim Online tumeenda kukuletea hapa kuweza kufahamu, mimi kukufahamisha kipi ambacho kinajiri pale nchini Kongo na vilabu hivi vya soka ambavyo vimeambiwa ama kuombwa na serikali ya Kongo na Umoja wa Mataifa viache kabisa kusupport swala hili linaloendelea pale nchini Rwanda na Kongo. So bye bye, lakini pia usisahau kusalia hapa Fim Online kwa habari zaidi.